Karibu shoga yangu.
Asante sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Za miaka.
Ni nzuri hivyo hivyo kidogo.
Shoga yangu umepotea.
Kwani umepotea ndugu yangu?
Mi hamna. Ulipata taarifa kama nimekuja eh?
Nimeambiwa tu na watu kwamba shoga yako yule miaka mingi amekuja, ndio nikajikongoja kuja, nilikuwa nimetoka hapo sokoni.
Ah, umetoka sokoni eh? Karibu sana my dear.
Oh.
Niambie.
Nakwambia nini ndugu yangu, mambo tu yameshanichanganya.
Mambo gani tena?
Tumepotezana, unajua ni kitambo sana.
Ni kweli miaka 10 leo.
Lakini ndugu yangu, nilikuwa na mume wangu pale nyumbani, nilikuwa naishi na wifi yangu, lakini nilimpoteza mume wangu kwenye mikono yangu hivi tena kwenye kifo, yani kifo cha kutatanisha kabisa.
Ndiyo.
Na isitoshe sikupita hata siku mbili akafariki wifi yangu.
Maskini ya Mungu, pole.
Yaani nakwambia hapa nilipo nipo na majonzi makali sana, majonzi makali.
Hakika mtihani. Ndio maana naona umepungua mwenyewe mwili ule ambao nilikuacha nao sio wenye upo nao kwa sasa. Maskini, kumbe umepitia changamoto kama hizo ndugu yangu, pole sana.
Yaani na bado napitia ndugu yangu.
Na baada ya hapo sasa kilichofuata ni kipi mamangu?
Kibaya zaidi sasa nikwambie, yaani shemeji yangu anataka eti mimi anilisi.
Ndio. Wewe Ana, usitake kuniambia kwamba shemeji yako bado ana zile mila za kizamani kwamba kaka akifa anahitaji kuoa.
Yaani nakwambia sina hata cha yaani sijui hata nikuelezeje kwamba nachukuliaje. Yaani japo mama yangu ananipa faraja, ndugu wa mama yangu wengine, mkwe wangu, lakini bado. Yaani tangia mama yangu amefariki akili yangu haijakaa sawa kabisa. Yaani haijakaa sawa.
Aisee, pole. Sasa sikiza nikwambie Ana. Unajua hii dunia ina mambo mengi sana. Na Mwenyezi Mungu anapotoa jambo huaga na sababu zake za msingi mamangu eh? Na kila mtihani huaga una sababu zake. Leo hii unalalamika, unalia mumeo alikutoka, wifi yako, afu bado shemeji yako anahitaji kuoa. Ila mimi nachokusihi usikate tamaa. Muombe Mungu atakusaidia. Alafu isitoshe kila gumu kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi. Sidhani kama machozi yako yatadumu hivyo kila siku, hapana. Ila na imani tu, ipo siku utacheka, utafurahi, utakuwa kama walivyo wengine. Alafu hilo jaribu la kusema kwamba shemeji yako anataka kuoa, hapana, hata mimi sijaliafiki kwa kweli. Sijaliafiki kabisa, tena sijaliafiki. Sasa sikiliza shoga yangu. Mimi ndo nishafika hapo mwenyewe tokea majuzi. Kama unavyojua shoga yangu, mimi siwezi kukutupa.
Ndio.
Maana tulikotoka huko unakuelewa.
Ni kweli kabisa.
Sasa iko hivi. Mimi hapo ndo nyumbani karibu, inabidi nikupe tu namba ya simu.
Nashukuru sana shoga yangu.
Baada ya hapo tutajulishana kinachojiri, kwa sababu mimi siwezi kukutupa we Ana.
Yaani ndio.
Kinachoendelea utanijulisha kusudi kama atakuwa amekuzidia nikusaidie shoga yangu, maana wewe ni udugu wangu kabisa.
Sawa, nita nikupatie.
Yaani siwezi kukubali upitie changamoto kama hizo alafu eti nikutupe.
Sawa.
Hapana.
Yaani shoga yangu ninavyokuambia hata hela ya kula ni shida. Yaani ni shida. Nimeenda kuemea, nilikuwa nimepata hapo tu dagaa. Nimekuta soko nzima nimekebuka na nyama, mboga zile za gharama. Mimi hela sina. Yaani hapa nimerudi na sijui kama nitakula nini.
Maskini ya Mungu.
Si unaona kapu lenyewe ni tupu.
Maskini ya Mungu. Sasa sikiliza nikwambie. Usijali, mimi nitakugea sijui hela ya dagaa sijui migebuka nini. Nimeshafika mimi bado tu na pressure.
Nitashukuru sana kama ukinisaidia.
Alafu mimi sipendi wewe unanuna.
Nitashukuru sana.
Unanijua tu kabisa shoga yako sipendagi wewe unanuna. Tabasamu shoga yangu kama nilivyokuzoea, sehemu ya maisha tu.
Yaani mama, kumbe wewe ndio umemficha mke wangu.
Mke wako
Mama, natafuta mke wangu mji mzima, kijiji kizima, kumbe umekaa naye wewe.
Cheche ziko zote au umechanganyikiwa?
Ziko zote kamili mama yangu. Mamangu mdogo, yani huyu ni mke wangu. Unategemea sasa mimi nifanyeje? Hey, nimemwambia kitu kimoja kakurupuka kule bubu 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 bubu, kumbe kakimbilia. Kwa sasa wewe una haki kumficha mke wangu?
Ila shemeji, mimi si nimekukimbia kule, unanifuata hadi huku. Si nimekuachia nyumba yako.
Kijiji kizima nimezunguka namtafuta mke wangu, kumbe umekaa. Na nilijua.
Hivi naongea na Cheche au naongea na pepo?
Sasa wewe ina maana kwamba umeshindwa kuelewa mila na desturi zilizopo.
Cheche.
Umeshindwa kuelewa na wewe kumbe umejizima data, umeshindwa kuelewa kabisa kwamba mdogo wangu ameshaondoka, ameshafariki.
Ila
Kama mdogo wangu yuko hai, ameshafariki. Sasa huyo si mke wake.
hivi Cheche.
Sasa analisiwa na kaka yake, ndo mimi. Sasa mimi ndo nakuwa mumewe.
Hakika nimejua kwamba bange Yaani umevuta bange kijiweni mpaka imekuchanganya kwamba umefika na mimi huku kwamba unakuja kutoa kashfa ya hivyo. Wewe sio mzima na wala sio Cheche, wewe ni pepo.
Mimi naona kama vile unanichanganya.
Hii ni dunia au?
Sasa mimi niambie kitu kimoja. Wewe unaendelea kukaa na mke wangu au unamwachia mke wangu arudi kule alipotoka? Aende wapi?
Hilo kwa jina la Yesu pepo wewe na usambae. Wewe sio Cheche nayemjua.
Siwezi kusambaa.
Na ndio maana usababisha na mama yako akafa na pressure.
Mamdogo. Mimi ndani ya tumbo la mama yangu nimekaa miezi 12. Nimetoka nimekomaa. Na mama yangu hichi kitu anakijua vizuri. Wewe ni mdogo sana, tena ni mchache. Wewe ni mdogo sana kwangu.
Ndio heshima mama.
Yaani mama yako amefariki, mimi nime
Wewe usiniite mimi shemeji yako, usiniite mimi shemeji yako. Umeshakaa na mdogo wangu mimi miaka yote hii. Unanihitaji mimi mdogo wako.
Mungu.
Sasa sikiliza. Kama unautaka huu muziki huu kama unautaka, kaa nyuma ya speaker usikilize.
Wewe sio Cheche, ni pepo.
Ukiendelea kukaa naye huyu, ukiendelea kukaa naye huyu.
Shindwa kwa jina la Yesu pepo wewe. Hivi unaweza kuona kwamba eti huyu ni mtu? Na ndio maana alisababisha mpaka mama yake akafariki. Ni mtu kweli huyu? Balaa kabisa, wala sio mtu huyu. Mama, hebu wewe tulia hapa, upo nyumbani. Sawa mama? Tulia, upo nyumbani. Na usikumbuke mengi, sawa? Tulia mama yangu.
Mama, ngoja tu niondoke, naona kama nitakuletea tu mikosi. Ngoja na mama.
Hebu usiende mama yangu, usiende.
Tena ngoja tu mimi naondoka.
Usiende mtoto wangu.
Mimi nitajua ninapoenda popote pale.
Nasema hivi usiende mwanangu. Huyu ni pepo aliyetoka hapa. Huyu Cheche sio mtu, ni pepo.
Mama, mimi naondoka.
Hapana, usiende mama mkwe wangu.
Mama, mimi niache tu niondoke mama yangu.
Mama mkwe usiende, mama mkwe kwenda.
Acha tu niende mama.
Haya basi nenda, Mungu akutangulie mwanangu. Kwa kweli huyu Cheche wala sio mtu, ni kichaa.
Mwanangu. Mwanangu.
Shikamoo mama.
Maraba. Kuna usalama?
Nakwambia ni hatari mama yangu.
Hebu niambie.
Mama, mpaka nilipo hapa. Kuanzia asubuhi sijanywa hata maji. Nasumbuka tu na zurura zurura kwenye mitaa mama yangu. Yaani sina pa kwenda. Sababu ya familia yangu
Sasa mtoto wangu, wewe niambie bila hofu, niambie tu.
yaani familia yangu imesambaa mama yangu. Yaani sijui hata nikuelezeje, ni story ndefu sana. Nikisema nikuelezee tunaweza tukakesha.
Basi iko hivi mwanangu. Na mimi kwa kuwa nimetoka shamba na nimekukuta hapa, siwezi kukuacha. Kama ni kunielezea utanielezea kule kule nyumbani. Twende nikupeleke nyumbani kwangu.
Kweli mama.
Siwezi kukuacha. Twende mwanangu, utaniambia kule kule.
Nitashukuru mama yangu.
Inuka mwanangu. Tobi mwanangu,
Nakusikiliza mamangu.
mimi nimekuitisha mahali hapa ili tuzungumze maneno yanayoniumiza moyoni. Nanisikia mwanangu?
Nakusikiliza kwa makini sana.
Mimi toka siku ile nimkute yule binti Ana hana mwelekeo pale njiani, nikaamua kumleta hapa. Nimekaa naye muda wa siku 3.
Yaani nikijua kwamba labda unaweza ukavutiwa naye ili muishi pamoja, lakini sikuona. Kweli mwanangu, liliniuma mpaka yule binti Yana wa kwao wameamua kumtafuta na kumrushia nauli na kurudi kwao. Kumbe mwanangu, mimi linaloniumiza ni hili. Mimi umri wangu unaelekea kufika mwisho. Je, unataka nife bila kuona mjukuu?
Mama, kwanza asante kwa kunifikishia hizo habari ama huo ujumbe. Labda mama nikwambie tu kitu. Kila jambo lina wakati wake, na hauwezi ukafahamu labda Mwenyezi Mungu amepangilia nini juu ya hili ama anawaza nini. Kweli yule binti Ana ni msichana mzuri, mpole, mstaarabu na mwenye heshima. Sawa, hizo sifa kweli nazo na tuliziona. Lakini vile vile tukumbuke, yani hatujafahamu maisha yake ya awali hapo alikuwa ni mtu wa aina gani, kwa sababu umemwokota. Na kitu kingine dada mama nikwambie. Kumbuka dhahiri kabisa mimi nishakuwa na mke. Naona nishakuwa na mke. Kwa kumsahau mke wangu haraka haraka, nimwazie mwanamke mwingine ni kitu ambacho ni kigumu sana mamangu. Kwa hiyo wewe nipe tu muda na imani mke wangu atarudi tena kwenye maisha yangu.
Sasa iko hivi mwanangu, kumbuka yule mwanamke kilichomtoa. Yule mwanamke alitoka hapa kulingana na wazazi wake. Wazazi wake ndo walimtoa hapa kwa kutumia kukunyang'anya wewe, hatukujua sababu. Je, bado unamuwazia kwa nini?
Mama, nadhani wewe mwenyewe unatambua ndoa ni watu wawili. Akizidi watatu hiyo sio ndoa. Mimi na imani na naamini yule mwanamke ameenda tuko tunapendana. Na sidhani kama ye mwenyewe ameridhia moyoni mwake kuachana mimi.
Kumbe mimi nisiseme mengi, uamuzi ni wewe.
Sawa mama, nashukuru sana.
Haya mwanangu,
Naam.
basi haya, mimi ngoja nikuache, maamuzi ni yako.
Sawa mama, mimi nimekuelewa sana.
Basi mwanangu, mimi naelekea kanisani, kazi ambazo sijazifanya hapa basi unisaidie.
Mama usio.
Wewe unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Nisikilize, umefanya matukio mengi hapa kijijini. Unadhani nilikuwa siwaoni? Nilikuwa nakuona. Sasa leo hesabu ndio siku yako ya mwisho. Wewe na hasira na wewe umemuua kaka, ukaona haitoshi, ukaja ukaniua na mimi, lakini bado uliendelea kutesa wanakijiji.
Sasa hesabu leo ndio siku yako ya mwisho.